Habari na karibu ndugu Mswahili katika dawati la Mswahili, uweze kuambatana nami sako kwa bako, hunyo hunyo, pasipo kupoteza wasaha, ili uweze kupata habari kemkem za Kiswahili na Waswahili hapa hapa katika dawati la Mswahili na mimi Muksin. Na siku ya leo ndugu Mswahili, na kupitisha katika habari au makosa mbalimbali ambayo watu wengi au Waswahili wengi wanayafanya, aidha katika kuyaandika au kuyatamka katika namna moja ama nyingine. Lakini makosa hayo ni ya lugha adhimu ya Kiswahili, ambapo watu hao wanayafanya hayo makosa lakini wakiwa wanajua kwamba wako sahihi, kumbe hawako sahihi. Na hayo maneno au misamiati au msamiati ambao wanaozungumza wa lugha adhimu ya Kiswahili ambao sio kabisa na haupo katika lugha adhimu ya Kiswahili. Msamiati huo ni msamiati gani? Karibu ndugu Mswahili uweze kufahamu msamiati ambao unautamka na kuzungumza na kuandika siku zote hizi ambazo unaishi na ukajua kuwa uko sahihi lakini hauko sahihi. Msamiati huo utamkuta mtu anasema nimekusubiri hapa au nimefika hapa masaa mawili yaliyopita. Katika lugha ya Kiswahili hatuna neno au msamiati masaa. Hivyo unapaswa kusema kuwa nimekusubiri hapa saa 2 zilizopita au nimefika hapa au nimewasili hapa saa 2 zilizopita. Iko ndicho Kiswahili fasaha na adhimu cha lugha adhimu ya Kiswahili. Msamiati mwingine au neno lingine ambalo watu wanafanya makosa siku zote hizi ambazo tunaishi, mtu utamkuta anasema mtu fulani au Juma ana madhambi mengi au Abdalla ana madhambi mengi au binti yule ana madhambi mengi. Katika lugha adhimu ya Kiswahili hatuna neno au msamiati madhambi, badala yake tuna msamiati dhambi. Hakuna wingi wa neno dhambi. Kwa hiyo unapaswa kusema kwamba ni Juma ana dhambi nyingi sana au mtu yule au kijana yule ana dhambi nyingi sana. Kosa lingine ambalo watu huwa wanalifanya na wanaendelea kulifanya kila siku, utamkuta mtu anasema kwamba nipo hapa mataa. Katika lugha ya Kiswahili hatuna mataa, tuna neno taa au msamiati taa. Hivyo haupaswi kusema mataa, utakuwa unaharibu lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Lakini bado watu wanaendelea kufanya makosa. Utamkuta mtu yuko anasema kwamba mtu fulani ana magorofa mengi sana au mtu fulani ana majumba mengi sana. Katika lugha adhimu ya Kiswahili hatuna neno majumba au hatuna neno magorofa, tuna neno nyumba au gorofa. Kwa hiyo unapaswa kusema kwamba mtu fulani ana gorofa 5, mtu fulani ana gorofa 10. Ni kama hivyo. Hiyo ndiyo lugha adhimu ya Kiswahili ambayo tunapaswa tuizungumze sisi Waswahili kwa lengo la kudumisha Kiswahili chetu na kukipaza kimataifa, ili kiweze kuzungumzwa na watu mbalimbali kama ilivyo sasa hivi. Hivyo tusikanganye lugha yetu ya Kiswahili na tusiharibu. Tunapaswa kuzungumza Kiswahili kilicho fasaha na sanifu na adhimu kabisa, kwani Kiswahili ni lugha tamu na pendwa kwa kila mtu. Hivyo ndugu Mswahili, ambatana nami sako kwa bako, usipoteze wasaa na usikose kufuatilia hii chaneli yetu ya Kizuri Digital. Kila siku utapata habari kemkem za Kiswahili na Waswahili. Asante ndugu Mswahili na karibu.